Hapa Nairobi, jumba la mikutano la KICC ni la serikali. Hayo ni kulingana na uamuzi wa mahakama ya mazingira uliotupilia mbali hati miliki iliyopewa chama cha KANU ikisema si halali na kwamba sheria haikufuatwa wakati kulipopewa cheti hicho mwaka 1989. Chama cha KANU kilikwenda mahakamani kutaka kurejeshewa ardhi hiyo kwa kudai walipewa na kamishna wa ardhi. Chama hicho kimesema kitakata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
Baada ya mgogoro kati ya serikali na chama cha KANU kuhusu ardhi ya jumba la mikutano KICC, hatimaye mahakama imetoa uamuzi na kusema kuwa ardhi hiyo inamilikiwa na serikali. Akitoa uamuzi wake, Jaji Jacqueline Mogeni alisema kuwa cheti kilichoko na chama cha KANU hakikupatikana kwa njia ya kisheria na kwamba ardhi hiyo ilikuwa imejengwa ukumbi wa mikutano kupitia fedha za umma.
A declaration is hereby issued that LR 209/11157 was obtained illegally, unlawfully, and procedurally, and without following legal procedure, and hence a nullity ab initio.
Katika uamuzi wake, Jaji Mogeni amesema kuwa cheti cha umiliki kilichoko katika Wizara ya Utalii ndicho cheti halali.
The Commissioner of Lands had no power to alienate public land, and any action taken without due authorization is a nullity. That the Ministry of Tourism is the lawful owner of the suit land LR 209/19829.
Chama cha KANU kilielekea katika mahakama ya mazingira mwaka 2020 wakitaka wafidiwe kufuatia kuondolewa kwenye kipande hicho cha ardhi mwaka 2003 baada ya serikali ya KANU kuondolewa mamlakani, na pia walitaka kukabidhiwa jengo hilo ambalo liko chini ya Wizara ya Utalii, chama kikidai kuwa kilipewa umiliki na kamishna wa ardhi. Kwa upande wao, wawakilishi wa chama cha KANU wamesema hawajaridhishwa na uamuzi wa mahakama na kwamba wamewaagiza mawakili wao kutoa notisi ya kukata rufaa. Kupitia taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano Manase Nyainda, chama hicho kimesema mzozo huo umekuwepo tangu mwaka 2003 na kwamba wakati huo walioelekea mahakamani kupinga uamuzi wa serikali walikuwa William Ruto aliyekuwa katibu mkuu wa chama wakati huo na Justin Muturi aliyehudumu kama katibu wa mipango wa KANU. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.